Wanafuata Wakamba, Wakamba wa Kenya, Wakamba wa Tanzania. Na Mkamba wa Kenya ni Dr. Monica Katina Juma, ambaye na yeye akiwa kwenye ulimwengu na mimi niliokuwa, tulishirikiana sana naye kuanzisha Center for Forced Migration ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye alifanya doctor of philosophy yake Oxford pamoja na Professor Bonaventure Rutinwa katika mambo ya forced migration na refugees. Na yeye kwa hiyo kwenye dunia hiyo tulifahamiana. Yeye ni Mkamba huyu wa Kenya, lakini wako ndugu zake sana Wakamba wa Tanzania. Na Wakamba wa Tanzania wako mpakani, lakini pia wako Chakware, Gairo, Morogoro. Na wao ndio wanaoongea Kikamba hasa, chenu kimekwishaingia lugha nyingine nyingi. Baada ya Wakamba unao Wataita wa Tanzania na Wataita wa Kenya. Na ndio maana ndani ya Waathu, sababu Wapare ni makabila mawili tofauti, Waathu na Ugweno. Ndani ya Waathu wako Wataita. Kwa hiyo ndugu zao Kenya wengi sana, majina yao yanaanza na mwa mwa mwa. Hao Wataita wa Kenya. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, wanafuata Wamasai. Wako Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya. Baada ya hao unawakuta Wanandi. Wanandi ndugu zao kwa upande wa Tanzania ni Wakiroba. Na baada ya Wanandi unawakuta kule Kenya Wakwafi. Na Wakwafi ndugu zao wa Tanzania ni Wasimbiti. Na baada ya hao, kwanza hapa kwa Wanandi nilisahau bonde la Ufa linalotokea huko Aden linapita Ethiopia linapita Kenya. Katika bonde la Ufa Wabarbaig ni ndugu wa Kipsigis. Lakini baada ya Wakwafi ambao ndugu zao ni Wasimbiti, sasa unakuta Waluo, Mheshimiwa Rais wa Kenya na Tanzania, na unakuta Wasuba wa Tanzania na Kenya. Na katika mipaka hii nane, hiyo ndio nchi ambayo tunapakana na makabila mengi kuliko nchi nyingine ambazo tunapakana nazo. Ili nisipoteze muda, nisitaje Uganda, nisitaje Rwanda, nisitaje Burundi, nisitaje Kongo, nisitaje Zambia, nisitaje Malawi, wala nisivuke kwenda Komoro. Hiyo itakuwa ni hadithi ya siku nyingine. Kwa hiyo sisi ni ndugu kabisa, ndugu kabisa wa damu. Na labda niongeze, wako pia Wakikuyu wa Tanzania ambao walitoka huko, wengine Kiambu, wakaenda wako Mufindi, na wale waliotoka Nyeri wakaenda maeneo ya Maswa, Shinyanga, na wengine mpaka wakapanda wakawa mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mmoja alikuwa waziri kipindi cha Mwalimu na vipindi vingi sana. Na hao ni binamu zake wa Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga, kwa sababu Wakikuyu wale walipokuja walioa kwao ili wakubalike. Kwa Mheshimiwa Rais, uhusiano wetu ni wa kindugu kabisa na umeimarishwa na mahusiano mazuri ya kindugu yaliyokuwepo wakati wa kupigania uhuru wa nchi zetu. Vyama vya TANU na KANU vilikuwa vyama ndugu.